Jinsi Sodoma na Gomora ilivyokuwa inavutia sana. Ukienda kuangalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya 13 aya ya 10, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla ya Bwana hajayaharibu Sodoma na Gomora. Ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Ukienda kwenye ile aya ya 11, basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Ndugu, kama ulikuwa haujui, basi leo ujue kuwa dhambi ni kitu kinachovutia sana. Kama dhambi ingekuwa haivutii, hakuna mtu leo hii angenaswa na mtego wowote wa dhambi. Wengi wetu tunajua habari ya Lutu na mjomba wake Abrahamu, jinsi walivyopishana kauli kutokana na wingi wa mali walizokuwa nazo, mpaka ikafikia hatua sasa wajitenge, kila mmoja achague upande wake wa kukaa. Lutu akapewa kipaumbele cha kwanza cha kuchagua, akafanya utafiti wake wa mji bora wa kukaa. Ndipo akaitazama miji yote iliyokuwa kando kando na pale walipokuwepo yeye na Abrahamu. Mwishowe akafanikiwa kuona miji mizuri sana ambayo hakukuwa na mfano wake katika Kanaani yote, na miji yenyewe ni Sodoma na Gomora. Biblia inasema miji hiyo ilikuwa mfano wa bustani ya Mungu, yani Eden. Ilikuwa nzuri karibia ifanane na bustani ya Eden. Hivyo sio kila mahali panapoonekana pazuri Mungu yupo. Uzuri wa Sodoma na Gomora ulifananishwa na Eden, lakini ilikuwa ni bustani ya Shetani. Shetani naye anayo Eden yake ambayo kwa uzuri ilikuwa inakaribia ile bustani ya Edeni. Ilikuwa ni miji yenye kijani kibichi, yenye chemchemi za maji na mwonekano wa kuvutia. Vivyo hivyo ilikuwa ni miji yenye ustaarabu ulio makini, yenye uchumi mkubwa, yenye fursa nyingi za biashara, isiyo na njaa wala kiu, miji ambayo mtu ukiishi unajua ni nini maana ya maisha. Mbali sana na hiyo Kanaani ambayo alikuwa anaishi yeye na Abraham, ambayo ni jangwa tupu, hakuna hata chakula cha kutosha, maji yenyewe ni ya shida, kama nusu ya kijiji tu. Na hiyo ndiyo sababu mojawapo iliyowafanya watu wa miji ile wasimwogope Mungu.